Habari zenu, karibuni darasani. Leo tutakwenda kusuka nywele mpya ya tiki kali kama hii ambayo unaiona. Jamani, hii nywele nimeipenda. Kwanza ina mawimbi, yani mawimbi yake ni ya kudumu. Kama ni mgeni, hakikisha unagusa button iliyoandikwa subscribe. Mwanzo kabisa tutaanza kugawa nywele zetu kama hivi ambavyo unaona. Tutagawa hizi za katikati, kisha tutazibana, alafu hizi nyingine zinazobakia round tutaanza kusuka mistari. Kila siku mara nyingi huwa naelekeza jinsi gani ya kusuka mistari au nywele ya mikono kawaida, kwa sababu kazi zetu sisi zinahusiana. Umeona, labda nitatumia mistari hii kwa kwenda kuisukia nywele yangu hii ya tiki kali kutoka Darling Tanzania. Zinapatikana katika rangi zote. Mfano rangi ambayo nitatumia ina kama maroon pamoja na black. Unaweza ukachukua black tupu au ukachukua brown changanya na black, vyovyote vile. Nywele hii ni nzuri sana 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 kwa wale ambao mnapenda nywele zenye mawimbi ambayo ni ya kudumu. Okay? Nazidi kukukumbusha kwenye screen namba yetu ya simu na hakikisha umesubscribe. Na kama ndo mara ya kwanza unatuona kupitia video hii, basi nakwambia karibu sana katika chaneli yetu hii ya Farida Othman. Tunafundisha kusuka nywele aina zote, tunafundisha kupamba maarusi, tunafundisha vitu vyote vinavyohusiana na saluni. Lakini pia tunazidi kuwakaribisha katika chuo chetu cha urembo na ususi ili muweze kujiunga nasi. Chuo chetu kimesajiliwa na mafunzo tunayotoa ni ya uhakika kwa 100%. Kwa karibuni sana muweze kujiunga nasi. Okay? So, wakati naendelea kusuka nywele hii, naomba nikukumbushe kwamba nywele za mikono usisuke ndogo ndogo sana, kwa sababu ukisuka ndogo ndogo sana, end of the day nywele yako haitokuwa na muonekano mzuri. Tunaelewana? Baada ya kusuka kote, sasa tunaenda kuzungusha dawa ya mbu pale katikati, ile nywele ambayo kama unakumbuka pale awali tuliiacha. Kwa hiyo tunakwenda kuizungushia kote, si huwa tunaita tunazungusha dawa ya mbu, okay? Okay, so baada ya kuzungusha sasa nywele yetu yote, hatua ambayo itakayofuata nitakwenda kukuelekeza. Cha muhimu, zungusha dawa ya mbu kote, yani nywele yako izungushe kote taratibu mpaka pale upande wa katikati. Kama utakuwa hujaelewa, basi hakikisha unaandikia katika sehemu ya comment hapo chini, na sisi tutaenda kuelekeza kwa uzuri zaidi. So, mbali na hapo, nazidi kuwakumbushia jamani, kwa wale ambao labda mpo mkoani mnatamani kujiunga na chuo chetu, tunawakaribisha sana. Sisi tupo Dar es Salaam, Tegeta, Tanzania, na mafunzo ambayo tunatoa sisi ni ya uhakika kwa 100%. Kwa karibuni sana muweze kujiunga na chuo chetu. Baada ya kuzungusha nywele yetu itakuwa kama hivi. Tutachukua nywele yetu ya tiki kali na kuianza kui-crochet. Umeona tunavyo crochet hivyo. Kwa hiyo tuta crochet, tutakuwa tuna mix. Kumbuka tuna rangi mbili tofauti. Okay? Kwa hiyo itategemea wewe. Kuna wale wengine wanapenda labda unakuta upande mmoja ameweka rangi moja au amezichanganya zote, vyovyote tu ni sawa, kwa sababu nywele yetu hii ni nzuri sana. Umeona mawimbi yake? Mawimbi yake ni mazuri, alafu ni ya kudumu. Nadhani ukiangalia vizuri utaiona. Ukienda dukani, kwa wale ambao mnapenda labda unabana nywele and then unaweka nywele yenye mawimbi, unaweza ukatumia hii hapa, pia ni nzuri sana. Na ina rangi zote. Kwa hiyo unaweza ukachanganya rangi au ukachukua nywele yako yenye rangi moja. Kucroch, tuna crochet kawaida kama ambavyo mara nyingi tumekuwa tukielekeza jinsi ya kucroch nywele. Yes, una crochet hivi kawaida. Yes, I hope utakuwa unazidi kujifunza kupitia chaneli yetu hii ya Farida Othman. Kwa wale ambao mnatamani kujiunga na group letu pia tunawakaribisha sana. Unaweza ukatuma SMS kwenye namba ambayo unaiona kwenye screen, alafu moja kwa moja message ya kwanza itakayokuja kwenye WhatsApp itakuwa ina link. Ukigusa ile link utajiunga katika group letu la WhatsApp ambalo unaweza ukaendelea kutuma feedback labda kwa wale ambao mnasuka. Yes, kama umenoti kwamba upande ambao ninaweka rangi ya maroon nitaenda kuichanganya tena na rangi nyingine ambayo ni nyeusi. Kwa hiyo ni kama tuna mix. Umeelewa? Kwa hiyo itategemea sasa. Kama utapenda muonekano huu unaweza ukaweka kama sisi ambavyo tumemix. Lakini kama utakuwa haujapenda unaweza pia ukaweka wewe ambao utahisi ni sawa. Tunaelewana? Kila siku nakwambieni boresheni kazi zenu, kisheni kila siku mnajifunza, kwa sababu wateja wanataka vitu vipya. Tunaelewana? Kama una saluni, jitahidi kila siku uwe na kitu kipya. Sio kila siku unasuka nywele ile ile moja. Utajikuta unakosa wateja, Utajikuta kazi yako haiendelei kwa sababu wewe hujaamua kubadilika. Na sisi tunasisitiza mbadilike kwa sababu na sisi kila siku tutawafundisheni kitu kipya. Kwa tunapokufundisha kitu kipya, kisha unakifanyia kazi uweze kuboresha kazi yako vizuri zaidi. Yes, uzuri ni kwamba utajifunza kwa gharama ambayo ni nafuu sana. Kama hivi unasoma YouTube ni bando lako tu unasoma. Yes, lakini kitu kingine kama ambavyo sisi tunafundisha kwa upendo, basi hakikisheni na nyinyi mnashare video zetu kwa watu wengine. Kwa baada ya kumaliza sasa kucrochet nywele yangu kichwa kizima kote, nitakwenda kuonyesha ile final look kwa siku hii ya leo. Okay? Yeah. So, hii ni tiki kali kutoka Darling Tanzania na huu ni muonekano wa mwisho, huu ni upande wa mbele na huu pia ni upande wa nyuma. Yes, tutakwenda kuonyesha na pembeni, unaweza ukaachia vinywele viwili mbele ili uweze kuiweka style yako ionekane bomba zaidi. Umeona inavyokaa? Ni nzuri sana sana sana. Nakukumbusha subscribe, endelea kujifunza nasi kila siku. Sisi huwa tunaposti kitu kipya. Mimi niseme asante kwa wewe ambaye unaendelea kujifunza nasi na kwa wale ambao ni new subscriber, karibuni sana, mpo katika channel ambayo ni sahihi ya kujifunza urembo. Asante.